Musitujaribu. Do not take our silence for weakness. When
William Ruto yupo mashakani baada ya kuhijack slogan ya vijana wa Gen Z ya tuko kadi. Vijana wa Gen Z walianzisha slogan ya tuko kadi ili kupeana motisha Kenya nzima, vijana wote wajiandikishe kama wapiga kura. Lakini William Ruto alipoona kwamba wale vijana wamekuja na moto kali, wale vijana wamejisajili kwa wingi na huenda wakajitokeza kwa wingi, naye akajiita kwamba yuko kadi.
Kwamba miradi yetu ya maendeleo inaendelea Kenya, tunaitransform, na mimi nataka niwaambie tuko tayari na tuko kadi. Kama mnataka hiyo, tuko kadi tayari. We are ready for you.
Kazi imeisha ama bado? Wale majamaa tunashindana na wao na tunawaambia tuko kadi, tumemaliza job, tukutane. Si game imeisha? Game imeisha. Tuko kadi ama hatuko kadi? Waambie tuko nini?
Sasa ameweza kuzomewa. William Ruto yuko mashakani. Vijana wametuma Eric Omondi, amezungumza kwa niaba yao. Gachagua naye amezungumza kwa niaba ya vijana baada ya kuona vijana wanalalamika mitandaoni. William Ruto hataamini.
Hi guys, Eric Omondi hapa. To the Kenyan political class, musitujaribu. We have been very silent mukifanya mambo yenyu. We have been extremely quiet mukipiga siasa zenyu. Musitujaribu. Tuko Kadi is a movement by young people and Gen Zs kuhamasisha vijana na maGen Z wachukue kura. Musitujaribu. Do not take our silence for weakness. Whether wewe ni one term ama two term, we are not part of you. And if you think you can hijack, if you think munaweza chafua Tuko Kadi, think again. Actually, our wish sisi ni nyinyi wote mumalize muende. Hiyo ndio maombi yetu na prayer yetu na wish yetu na desire yetu. Nyinyi wote mumalize na muende, na hata msipochunga hamtamaliza. Musitusukume. If you want us to meddle in your affairs, meddle in our affairs. If you want us to come into your space, come into our space. And I bet you won't like it. I swear, hamtapenda. Hamtapenda. Musitusukume, musitudharau, musitujaribu. We can declare today a presidential candidate ya Gen Z na young people na hamtalala na hamtapenda.
Mimi nimeona mnasema niko kadi, si ndio? MaGen Z, naomba nyinyi mnasema niko kadi, mujiandikishe, mchukue kura. Hiyo ndiyo njia ya kufukuza Kasongo aende nyumbani. Nimeona Kasongo akijaribu kuhijack hiyo slogan ya Gen Z, niko card. Kasongo, wacha nikuambie, wewe uko na card lakini yako ni red card.
Red card ya kwenda nyumbani, si ndio? Ya Kasongo ni red, tumekupatia red card, na red card utaenda nyumbani. Hata ukifanya nini, hata ukilete nyota, hata ulete mwezi ama ulete jua, utakuwa one term. Kasongo ni one term, si one term? Aende asiende? Wa mishahara aende asiende? Wa makeki? Harambee!
Ninakuomba kwa moyo mkunjufu, kama unanipata kwa mara ya kwanza, chukua sekunde moja, mbili, tatu, kapige subscription, bonyeza kengele, like video. Ukifanya hivyo, mpenzi mtazamaji, utakuwa umeweza kuchangia kwenye ukuaji na uendelezaji wa hichi kituo ili uendelee kupokea taarifa zetu kila saa tunapozichapisha. Asante sana, like tafadhali. William Ruto anafikiri kwamba vijana wa Gen Z watasahau yale ambayo aliweza kuwafanyia 2024. Anafikiri kwamba watasahau, si ndio? Anafikiri kwamba Gen Z watasahau kwamba vijana wengi waliuawa 2024, si ndio? President Ruto anafikiri kwamba vijana ni wajinga, wanaweza wakasahau jinsi ambavyo utawala wake umekuwa ukiiba mali ya wananchi. And let me tell you for the fact, President Ruto ameogopa. This man is terrified baada ya vijana wa kikundi changu cha Gen Z kujisajili kama wapiga kura au kuanza kujisajili kwa wingi. Kwa nini? Kulingana na sensa ambazo ziliweza kufanywa mwaka 2019 zilionyesha kwamba idadi ya vijana kufika 2026, 2027, vijana wengi watakuwa wamemaliza mashule ya upili na watakuwa na vitambulisho na watakuwa na uwezo wa kujiandikisha kama wapiga kura na watakuwa na uwezo wa kupiga kura. President Ruto akafikiri ni mchezo. Ruto aliweza kuwadanganya vijana kipindi cha kampeni kwamba wampigie kura, akiingia madarakani atawapea kazi, akiingia madarakani ataunda gharama ya maisha iweze kukua sawa, atateremsha bei za bidhaa. Akawadanganya vijana kwamba wakimchagua ushuru utapunguzwa. Hayo yote Mheshimiwa Ruto hajaweza kuyafanya. Ameona wakati umeyoyoma, vijana wameanza slogan na yeye ndio huyo amehijack. Ni one term, si one term? Ruto ni one term, si one term? Hebu nijibu. Ni one term, si one term? Nimeona hadi serikali sasa, bloggers wa serikali wameanza kusema kwamba Ruto yuko kadi. Wanajaribu kueleza kwamba amefanya hii, amefanya hii, amefanya lile, amefanya lile, eti kwamba yuko kwenye kadi ya kufanya mambo na kurahisisha maisha katika taifa letu la Kenya. Wacha niweze kumwambia Mheshimiwa Ruto, vijana wamekuvumilia kwa muda mrefu. Ulitumia vyombo vya dola ukaagiza maafisa wa polisi kwamba wafiatue risasi wananchi kwa miguu, aswa vijana. Vibaraka vyako, umbwa zako, wabunge, maseneta, mawaziri wakaambia polisi watupige risasi. Sasa ni wakati wetu. Vijana wanaweza wakasimamisha hata rais wao.
The political class mumecheza na sisi kwa muda mrefu. The president ameweza kushtuka kwamba hawa vijana tena wameamka kujisajili kama wapiga kura. Wacha nikuambie, kama kuna watu ambao wako na hasira na William Ruto ni vijana wa Gen Z. Walijifanya wajinga wakaondoka barabarani, wakajifanya wajinga mkawatukana wakatulia. Yale ambayo walikuwa wanaandamana hamkuyatekeleza. Sasa ni wakati wetu. And let me tell you for the record, next year the Gen Zs are going to vote for their own president. Hata wakuje na pesa kiasi kipi, sisi hawataweza kutuhonga. Jinsi ambavyo William Ruto amerukia slogan ya vijana wa Gen Z, it means William Ruto has surrendered. Na William Ruto amekubali ni one term. Wazo lako ni lipi?